Mtu ambaye amebadilika mind yake, yule ambaye ameamua sasa kwamba alichokuwa anakifanya sio sawa sawa na Mungu anavyotaka. Sasa nimeamua kubadilika kuishi kile ambacho Mungu anataka niishi. Na hicho unachotaka kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, hiyo kimekaa kwenye akili yako na unakiona kwenye akili yako. Na hakuna mtu anaweza akakutoa kwenye huo msimamo kwenye akili zako. Kwa sababu hiki ndicho unachokijua na ndicho unachokiamini. Hiki ndicho ninachokijua na hiki ndicho ninachokiamini, nitakikiri. Ndio maana Yoshua anaambiwa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, na kujifunza kutenda sawa sawa na yote yaliyoandikwa humo. Wewe unafikiri kwa nini Yoshua anapewa kitabu cha Torati akitafakari usiku na mchana? Kwani kutafakari kule unachotafakari utakisema, utasema unayoyatafakari, utayaamua unayotafakari, utayaamini unayotafakari, utayaamini. Nakueleza ukweli.